Walikuwa hapo sasa, walianza kanisa wakati wa mitume, walikuwa ushirika, yaani na kwa moyo mweupe. Leo watu wengi wanachekea wenzao, anakuchekea unawaza ni rafiki yako, lakini ukipata shida unasikia habari iko na yeye ndio alikusengenya, yeye ndio alisema ule basi anajileta hapo Bulaya hivi hivi basi vile hivi, unasikia maneno yenyewe anasema iko kinyume na jinsi anakuambiaka wakati mnaonana. Wakati mnaonana anakusalimia, jambo baba fulani, jambo papa, jambo mama fulani, jambo mama. Lakini wewe mama unapopata shida, yeye ndio anakuwa wa kwanza kukusema. Umefukuzwa kazi, yeye ndio anaanza kusema sasa na kazi haiwezake. Basi alikuwa kazi haiwezake, si ndio tulikuwa tunamuonyesha, unamuonyesha ya wapi? Utatumika vyako na vya mwenzako. Ile kabisa unasikia yeye ndio alikusengenya, lakini akikuonea, akikukutana anakuchekea. Na juu huku Bulaya kuko hii system hii modele tu, unaona mwenzenu tu unamjua haumjui, au mzungu au mtu mweusi, unafanana ukucheka na haucheki, unaonesha tu vimeno, lakini ndani mtu hana cheko. Ndio watu wanakuwa wanafiki sana. Na sasa wako wanafiki na wako mkanisa. Mule mule mkanisa unaona mwenzenu kabisa, labda anaweza kuwa mwenzenu mtumishi, unasema sema huyu kabisa ndio naambia siri yangu, aniombee juu ya hii shida. Aye kwenyange kuombe, anafanya kama anakuombea, lakini anaenda anaitangaza, anaenda anaitangaza, anaenda anakuchafua, anaenda anaongezea na vingine kusudi uaibike, anakuaibisha mbengine. Yaani hawako kwa moyo mmoja au moyo haiko mweupe. Lakini hao wenzetu walikuwa kwa umoja, kwa moyo mweupe. Na hii ni moja ya dalili ya siku za mwisho ambayo inaonyesha kama hapa karibuni Yesu anakuja. Upendo wa wengi umepoa kwa sababu ya kuongezeka maasi. Maasi imeingia kanisani. Yaani wauaji wako umo umo. Wale ambao wanaenda kupiga ramli wako umo umo. Na wachawi wako umo umo. Hapa majuzi tulikuwa kwenye mkutano hapa hapa kukanisa. Kulikuwa mkutano wa mtu ambaye alitoka Afrika. Tangia niko hapa siaonaka umeme inakatika, umeme inakatika, pafu inazimika, moto inazimika, siaonaka. Labda wanatuambia tutatengeneza vitu fulani, moto tutauzima tangia saa fulani mpaka saa fulani. Hiyo wakati moto inaweza zimika. Au kupite radi kubwa ya vya inapiga kabisa, unaona saa moto inacheza kidogo juu ya ile radi yenyewe ilipita. Au mti iangukie, mpepe ikuye iangukie, mawaya zikatike. Lakini hiyo siku tuko mkanisa fulani hapa, yule mhubiri kwa anahubiri, tuliona moto puf, giza inaingia mkanisa. Ya, na huyo mhubiri alikuwa anaanza sema umwa hii kanisa mko wachawi. Iko wakati alianza kusema tu wachawi wako humo, bali mkatia moto. Tukasema ni au huku kwenye tu wajumbe ya shetani wako mkanisa kabisa. Na sikutarajia kama mule mwa ile kanisa unaangalia watu tu wote hivi unaona ni watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri, kumbe watakata moto, moto ikakatika. Yeah. Tujikaze twende mbinguni, tujikaze tushike neno la Mungu, kwa sababu adui amekwisha kuingia mkanisa, na vile ameingia mkanisa iko anabadilisha maneno. Jinsi Mungu anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, naye anasema mengine. Neno la Mungu linasema hivi, naye anasema mengine. Mungu atubariki na atuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunataka kuomba Mungu. Mungu atutie nguvu, atujaze Roho Mtakatifu kwa siku hizi za mwisho, ile upendo wa zamani irudie. Watu wengi wamepoteza upendo, Mungu aturudishie upendo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru sana kwa muda huu ambao tumekuwa mbele zako Bwana. Utuwezeshe kwa safari ya kwenda mbinguni. Kila mmoja ashike neno lako, ndiyo safari ya kwenda mbinguni, ndiyo chakula kwa safari ya kwenda mbinguni. Tuwezeshwe Bwana na wewe, tujaze Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu unajua wale wote ambao wanatufuata wakiwa mbali na karibu, na wengine wana mahitaji mbalimbali. Mungu uende kuwakumbuka katika shida yao, katika mahitaji yao, katika kulalamika kwao. Mungu watendee. Asante kwa sababu utafanya hivyo, Kwa jina la Yesu, amina. Baba Bushaki aombe kwa mwisho.
Oh Baba, nasema asante Baba mfalme, wewe mtakatifu, wewe mweza yote, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi wa kuzidia wote, King of the Kings, mfalme wa falme. Nasema asante Baba, ndio maana si ulimwengu wote walio wako mahali popote walipo, wakiwa wakishukuru Mungu, wengine wakijazwa, nasi tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu. Oh Baba, Roho Mtakatifu aendelee kupepea wote ulimwengu pote, bendera ya Yesu Kristo endelee kupepelewa. Yesu, tunasema asante Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mweza yote, wewe ni wa miujiza. Vizuri vyote tulivyopa ni vingi, na tunashukuru sana Baba. Tunashukuru kwa kuwa Roho Mtakatifu angali na sisi. Oh Yesu Jesus, nasema asante Baba, upendo ni wako na sisi tunapaswa kufuata ili tupendane kama vile mitume walikuwa wakikaa wakichangia vyao wakipendana, na ndio hivyo vilivyo. Nasema asante Baba kwa neno lako leo Yesu limetimizia. Nasema asante Baba kwa uwepo wako hapa, na hivi tunaendelea kuacha wazima. Tunaomba tuendelee kutembea, tukiendelee kutembea kiroho, tuendelee kujazwa, tuendelee kuwa na wewe, tuendelee kuwa na Roho Mtakatifu hadi siku ya kutolewa katika dunia hii, tukiwa tukishukuru jina lako, katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amen, amen, amen.
Oh, asante Baba.